Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti amewasihi wahitimu wote wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania Kampasi ya Mwanza TIA kutumia taaluma walioipata kwa kujiongeza kutafuta fursa mbalimbali za ajira. Mnyeti ameeleza hayo wakati akihutubia katika mahafali ya 22 ya wahitimu wa taasisi hiyo yaliyofanyika katika viwanja vya taasisi hiyo ambayo yaliambatana na uzinduzi wa jengo la taaluma.
Lazima mkajiongeze, lazima mtumie taaluma yenu hii mlioipata kwenda kujiongeza na kutafuta fursa mbalimbali katika maeneo hayo. Fursa ya kwanza niliyowapa, natoa upendeleo kabisa hapa, watakaokuwa serious na jambo hili tuko tayari kuwapa ushirikiano huo.
Kutokana na mafunzo ya ujasiriamali yaliyotolewa kwa baadhi ya wahitimu, kiongozi huyo akiwa katikati ya hotuba yake amesikika akiwasihi wahitimu hao kuchukua mikopo serikalini isiyo na riba na kujihusisha katika ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba.
Nyinyi wasomi wa leo, ili msifungamane na kusubiri ajira, tunawapeni mikopo isiyokuwa na riba. Tunakutengenezea kizimba, tunakupa hivyo vizimba. Unaweza ukachukua vizimba vitano, unaweza ukachukua vinne, unaweza ukachukua wewe mwenyewe au mkaungana na rafiki yako mkawa wawili hata watatu, mkachukua vizimba 20, mkafuga samaki kwa njia ya vizimba. Baada ya miezi 8 mnaanza kuzalisha samaki. Samaki hawajawahi kutosha duniani, na ndiyo njia pekee ya chakula cha mbadala ukiachana na mambo ya ready meat.
Na afisa mtendaji mkuu wa TIA Profesa Dr. William Pallangyo ameeleza jumla ya wahitimu waliohitimu katika mahafali hayo ya 22 na mafanikio walioyapata katika taasisi hiyo.
Mahafali haya wahitimu 782 watatunukiwa cheti cha awali, cheti, stashahada na shahada. Kati yao wanaume wako 397 sawa na asilimia 51 na wanawake wako 385 sawa na asilimia 49. Wahitimu 234 ni wa cheti cha awali, wahitimu 225 watatunukiwa cheti, wahitimu 201 watatunukiwa stashahada na wahitimu 122 watatunukiwa shahada. Ujenzi wa jengo la taaluma hapa Nyangomango umechochea ongezeko la udahili, umeongeza ufanisi katika utoaji wa huduma na kuwezesha kuokoa gharama za kulipia pango.
Kwa upande wao, baadhi ya wahitimu wa shahada ya uhasibu kutoka katika taasisi hiyo ameeleza namna ambavyo wataitumia elimu yao katika kukabiliana na hali ya mtaani.
Tumejipanga kwa ajili ya elimu tuliyoipata hapa, tumefundishwa nadharia pia na vitendo. Kwa hiyo tunaingia mtaani tukiwa tumejiandaa. Binafsi nimejiandaa kwa ajili ya kukabili mtaa, na mtaa mimi sio mgeni, kwa hiyo mtaa naujua. Kwa hiyo tutajua, na kupitia elimu hii niliyoipata ya shahada ya uhasibu nitafanya mambo mengi ili kujikomboa kiuchumi pia na kusaidia jamii inayonizunguka.
Mimi upande wangu binafsi nimejiandaa vizuri huko mtaani. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeshaanza kutengeneza kabla sijamaliza chuo, kwa hiyo na imani mambo yangu yataenda vizuri.
Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mwanza ilianzishwa mwaka 2012 kama kampasi ya kimkakati ya kuhudumia mikoa ya kanda ya Ziwa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu na Kagera.